Waite baba, waambie mjomba kaja. Kaja na bakora. Karibu nyumbani kwetu mjomba. Nyumbani alikoolewa dada yako Kitimbi. Karibu nyumbani kwetu mjomba. Huku ndiko waliko wazee wenye vitambi, wasiojali watoto wao wamekula nini. Huku ndiko waliko akina mama majimbi, wasiojua kutofautisha kati ya uzazi na kizazi. Karibu nyumbani kwetu mjomba. Nyumbani kwetu kama ujuavyo, kuna utajiri mwingi, ila vijana wanalala njaa mitaani, watoto wanazurura mitaani wakiokota mabaki, wazee wamebaki kuhesabu siku zao duniani. Karibu nyumbani kwetu mjomba. Wavulana wameachwa waozee mitaani, wasichana hawana imani ya silani, wanasiasa wamewageuka wazalendo kadamnasi, wazalendo waliowaweka vitini. Karibu nyumbani kwetu mjomba. Njooni uone Gen Z tulivyojitokeza mitaani. Tumevaa sura za maswali ya ni kwa nini. Tunataka sauti zetu zisikike bungeni, ila bunge limejaa watu wasioelewa Kiswahili. Karibu nyumbani kwetu mjomba. Barabara zilishuhudia umati wa wazalendo, wazalendo tuliyebeba vibandiko na mabango yaliyoandikwa matakwa, haja na mapendekezo, mabango yaliyobeba tiba na dawa ya uozo, uozo katika nchi yetu. Ila sikio la kufa halisikii dawa wala kafara. Karibu nyumbani kwetu mjomba. Mjomba, nakumbuka ukinionya ila nikayapuuza maadili. Nilidanganywa na nyama tamu ya ulimi, nikasahau kuwa paka hana ujirani. Yamenifika malimwengu, nashindwa kuwaambia majirani kuwa safari imenishinda mimi mwanadamu. Hata hivyo, maisha lazima yaendelee. Nimewaona wenye kiburi zaidi yao, hawapo nasi duniani. Kwa sababu gani? Dunia haina ubingwa. Mungu anaishi mbinguni, wanadamu tupo duniani. Dunia haina ubingwa, hakuna shujaa wa maisha. Ipo siku. Niite Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.